Asifiwe watumishi wa Mungu, bila shaka ninyi nyote ni wazima. Leo kuna jambo ambalo nataka nielezee ambalo bila shaka ukisikia hii story kuanzia mwanzo hadi mwisho kuna kitu ambacho utajifunza. Leo nilikuwa safarini, niko natokea Mlimani City na kuja Goba. Nilipofika pale njiani nilikutana na watu wamejaa sana njiani. Sasa katika kuuliza hivi na vile nikapewa story moja. Story yenyewe iko hivi. Kuna bodaboda walikuwa wamebebana, mmoja amebeba bodaboda wawili nyuma. Sasa au bodaboda walikuwa kwenye ile njia ya Goba. Walipokuwa njiani sasa wakapola simu ya mtu. Katika kupola ile simu ya mtu, ile simu ikadondoka chini. Ilivyodondoka ikabidi washuke kwenda kuiwahi. Ile kwenda kuiwahi watu wakawa wametokea sehemu tofauti tofauti. Watu walipotokea wale wawili wakafanikiwa kukimbia. Sasa yule mwizi mmoja akabaki, yule ambaye alishuka kwenda kukimbilia simu akabaki, watu wakawa wamemvaa. Wale wawili wenzake wakakimbia. Sasa yule mtu alipokuwa amebaki pale, watu wamemvaa, wakampiga, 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 wakamuua. Sasa kumbe wale wezi wengine wawili walipokwenda huko nyumbani kwao wakaenda kubadilisha nguo, wakaja wakajificha pembeni. Wanaona mwenzao yaani walipofika wakabadilisha nguo, wamefika pale wakakuta mwenzao anapigwa kweli kweli, anapigwa mpaka akauawa huku amejificha pembeni. Sasa ghafla pale nikiwa nimetulia kwenye kile kisa, bodaboda mwingine akatokea. Yule bodaboda naye alikuwa ametokea Mlimani City, naye anaenda Goba. Kufika pale akakuta yule mwizi bado watu wanampiga, yani ameumia vibaya, ila bado tena watu wanampiga. Yule bodaboda akauliza kwamba jamani, kuna nini hapa? Akamwambia huyu hapa ni mwizi, wale wezi wanaopola simu. Alipoambiwa hivyo, yule bodaboda akaanza kuongea kwa kelele kwamba jamani, leteni, leteni, leteni matairi, hawa tumewachoka, leteni matairi tumchome, leteni kama kuna majani, leteni tumchome, leteni tumchome. Akawa anaongea kwa kelele sana. Sasa wale marafiki na yule walikuwa karibu pembeni, wamejificha tu, lakini walikuwa wanasikia na wasingejulikana kutokana na namna nguo wameshabadilisha, wamekuwa sio wale, afu wamekuja kwa usafiri mwingine kabisa. Sasa katika kile ile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale, wale watu wawili wakakasirika. Wale ambao ndo wale wezi wawili wakawa wanakasirika kutokana na yule jamaa anavyoongea kwamba leteni matairi tumchome huyu mtu, vitu kama hivyo. Sasa yule mmoja kati ya wale wezi akaenda, kwa sababu wezi ukamjua, akavaa kofia akabadilika tofauti na mwanzo. Akaenda hadi pale, akamshika yule jamaa ambaye anapiga kelele kwamba leteni wezi, leteni, leteni matairi tuchome hawa, ni nani tumewachoka. Akamshika mkono akamwambia, mwanangu vipi? Poa. Basi mwanangu, kuna issue nataka tuongee, njoo pembeni tuongee. Yule jamaa si akajua ni kawaida tu, asijue kwamba huyu ni mmoja ya wale watu ambao wameuawa. Umeona? Akamvutia pembeni akasema njoo pembeni. Jamaa akatoka pembeni, hapo kuna issue yeye fresh, wakatoka pembeni. Sasa walipotoka pembeni, kumbe yule jamaa, yule mwizi alikuwa na kisu. Kwa kutokana na ile hasira ameona mwenzake anauawa, alichomoa kile kisu akamchoma yule jamaa ambaye alikuwa anaita wizi, akamchoma jichoni. Akamchoma alafu akachomoa. So ile kupiga kelele wale watu wakakimbia. Huyu anatoka mbele za umati wa watu, wanashangaa tu kuona maji yanadondoka kutoka jichoni. Yanadondoka. Watu wanasema vipi? Anasema nimechomwa kisu. Sasa kutokana na huu mkasa nataka tujifunze kitu kimoja, ni kwamba siku zote ukimuona mpendwa mwenzako au mtu yoyote amepatwa na jambo au na tatizo lolote, usiwe mtu wa kushabikia. Maana kuna mwingine hata mtu anaweza kurudi nyuma kihuduma au mtu akarudi nyuma kiuchumi au kwa namna yoyote ile. Unashangaa mtu anasema yule nilijua tu, yule nilijua tu. Usiwe mtu wa kushabikia kitu. Ukiona mpendwa mwenzako au mtu yoyote anarudi nyuma, muombe. Usianze kuongea mabaya, mimi nilijua tu yule kwanza alikuwa anajiona, vitu kama hivyo, kwa sababu wewe mwenyewe hujui ni jaribu gani lililopo nyuma yako. Ukimuona mtu hayuko sawa, ukimuona mtu anaenenda tofauti na mipango mizuri, mwite mshauri. Ukiona bado anaendelea, muombee. Ipo siku Mungu atambadilisha. Haleluya watumishi. Kwa hiyo mimi naamini kupitia huu mkasa utakuwa umejifunza kitu kwamba mwenzako anapokutana na jambo baya au jambo lolote, usiwe mmoja ya watu ambao wanafurahia lile jambo, bali unatakiwa uhuzunike na pia umuombee kwa kila kitu anachokutana nacho, kwa sababu wewe mwenyewe hujui ni kitu gani ambacho utakutana nacho. Yamkini ukakutana na mambo magumu kuliko hata ya kwa yule mtu ambaye ulikuwa unamuona. Kwa hiyo muombee mpendwa mwenzako anaporudi nyuma, muombee mtu yoyote ambaye unaona hayuko sawa, haendi vizuri, mshauri na umuombee. Usiwe mtu wa kusifia yale magumu ambayo anapitia mwenzako, na Mungu atakubariki.